Umenifanyia hiyo chakula? Hebu nione. Eh, nimefika. Nimefikiri chakula yangu imeungua. So hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you new here, yani mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania. So mmeona nikikimbia. Nilikuwa naendea mchele yangu karibu ipitishwe ipelekwe Nairobi. Na mimi sitaki kwenda Nairobi kwa sababu sina fare ya kwenda Nairobi saa hii mwaka mpya. So hii mchele inatoka Mwea, unaona? From Mwea ndio hiyo namba yao 072095 5390. So imetumwa Ruiru for Irene Nekesa 31. Thank you so much Mwea Damas Pishori. So nimefika hapa nataka kupika hii mchele. Na si kupika tu, nataka tukule na nyinyi. Kucheni muone, nilikuwa nimekaanga ka chakula kangu hapa. Tumandizi ama nasaita tumatoke. So tumeiva. Guys, nataka tupike na nyinyi leo rice from Damas Pishori inatoka Mwea. Mimi sipiki mchele mingi. Unaona venye wana package vizuri. Hii ni 5 kg guys. Acha nikwambie kama unataka mchele, mautamu ya mchele inanukia, uende Mwea. Yaani si uende, order from Mwea. Delivery wako nayo ya kwenda Kisumu, Eldoret, Bungoma, Kisii, Nakuru, Mombasa, Kilifi, nchi yote. Karibu tufike Uganda, lakini Uganda pia inaenda actually, Tanzania pia inaenda. Ukisha order mingi inaenda, si kidogo. Hauwezi order 5 kg iende UG. Hey, so guys, nataka tupike na nyinyi leo. And matoke iko ready, ndio hiyo. So nataka tuwekelee maji na sufuria yangu si ingine bali inatoka Nairobi Wholesalers. Inakaa nzuri, nasikia tu kuikula na ni sufuria. So tunaekelea hapo sufuria yetu, alafu maji, wacha niwaambie, mchele huwa tunapima. Tunapima hii kikombe moja ya mchele, tunaweka hizi maji, hii maji vikombe mbili. Usipitishe. Alafu mchele yako ikianza kuchemuka, usiifunge kama bado iko na maji. Make sure hiyo maji imeteremka chini, inaenda kuonekana kuisha, ndio uifunike. Alafu una reduce kamoto. So inaiva tu na hiyo heat. Ndio mchele iive iachane vizuri. Make sure una follow instructions ya mama yao Irene Nekesa 31. Tunaanza na nyinyi ndio mtu asiniulize, Irene hapa unaweka aje? Chosho nyamaza kelele, na ukipiga kelele watu hawatasikia video vizuri. So Chosho ni yeye anani disturb leo tu, ako tu kwa kelele tu. Kelele tu leo. Nimekubali. So guys, nataka tupime maji vikombe mbili. Hiyo ni moja. Tumepima. Alafu ya pili ndio hiyo. Tumepima ya pili. Wacha maji yetu ianze kuchemuka. Before iendelee kuchemuka, kuna salt. Tunaweka ka salt. Wacha ka salt kangu niliweka wapi? Au kameisha. Tafuta ingine tuweke. So alafu tuko na mafuta. Mafuta kwa mchele pima kidogo tu, si mingi. Mimi napendanga kupima na hii kifuniko yake. Nachuanga inakuanga kama one teaspoon. Si mingi, juu ni kikombe kimoja tu. Kishamaliza tunaiweka mafuta yetu vizuri. So guys, wacha tuongoje hii maji ikichemuka, alafu tuwekelee mchele yetu. Tunaenda na nyinyi step by step. Kaa hapo, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31 tukiendelea. Guys, maji yetu imechemka, kuja muone venye imechemka vizuri hapa. Alafu tunapima mchele yetu. Tulisema ni kikombe moja, ndio hiyo. Alafu tunaiweka kwa pesheni iko na maji, tunaiosha vizuri, iko safi. Pia inanga ati kuokota ati uchafu, Ndio hiyo. So tuioshe ing'are vizuri. Mchele ni kuiosha ing'are vizuri, hiyo white itoke. Ndio naye ukipika inakuwa white. Mtu asema ati Irene haoshangi mchele, si ndio? Watu wangu nawapenda tu sana. Mwingine atasema Irene, mbona ulikuwa unaosha mchele hauna kichungi ya kuchunga? Mimi Mungu alinipea kichungi. So tumeiosha vizuri, tunairinse kama mara mbili hata mara tatu ndio ing'are kabisa. Tu chakula hatuwezi sema ati venye imetoka kwa mashine haina uchafu. Make sure umeng'arisha chakula yako safi ndio watu wasiumwe na tumbo. Ona mchele yangu ndio hiyo, iko 1 cup na imeng'ara kabisa. So tunaiweka kwa hii maji yetu.
Imechemuka. Leo tunakula mchele. Hii mchele wacha nikwambie, kuna siku moja tulienda kwa neighbor wetu nyumbani ushago. Nawaambia story really, hata wewe pia utaniambia hapo, na kama umeipitia hiyo comment hapo chini. Sisi kwetu nyumbani mchele inakuanga kama nyama, yaani inakuanga kama nini? Inakuanga kama Christmas. Na tarehe 12 na tarehe 1, yaani hiyo ni Disemba peke yake. Hizi siku zingine mnang'ang'ananga ugali, sukuma, mangwashe, mamukimo, hakunanga mchele. Mchele kwetu ni gold. So tukaenda kwa neighbor, tukapewa mchele, tukakula. Huyo neighbor alikuwa anajiweza. I think alikuwa na pesa. Unajua kuna watu wenye wanakuanga na pesa. Kuna neighbor wenu anakuanga tajiri. Wanapika mchele na kanyama, kesho wanapika kamchele sijui na nini, kesho yake wanapika kakuku na mchele, kesho yake wanapika chapo. Si chapo tunaionea wapi? Christmas tarehe 25 ndio unaona chapo. Mti ya chapo inakuwa ni kama mnasherehekea, hata Mungu anashuka hiyo siku. Mnaona kweli maombi ya Mungu ya Ibrahimu imeshuka. So tukaenda tukakula, alafu kurudi nyumbani tukasahau juu mama alituambia hakuna kukula kwa jirani, hakuna kukula kwa mtu. Sisi tumesahau. Nikaambia sister yangu, nikamwita China, nikamwambia unakumbuka kale kamchele tulikula? Mama yangu akasema haki ya Mungu hiyo siku hatukula sapa. So kama umeipitia hapo, comment hapo chini. Kwa wenyewe ni kubaya. So kamchele ketu kameisha maji, wacha tukafunike ndio katry vizuri. Ona. Kanataka kuachana moja moja, so wacha katry vizuri. Alafu tupunguze moto kabisa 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 kabisa. Guys, tunaipea dakika kama 10 hivi, mchele yetu itakuwa imeiva. Na inanukia, aki nasikia njaa. So acha tuipee dakika 10 alafu tukule chakula yetu tu enjoy, si ndio? So kaa hapo uongoje. So kamchele ketu kako tayari, kuja tuwaonyeshe venye kameachana one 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 one. Ona hiyo mchele venye inakaa. Ona. Ona venye kamekaa, ni moja baada ya ingine. Watu nisikie wanasema tu oh, mchele, oh tumepika, haija sijui imeshikana. Umeweka maji mingi na ulifunika ikaiva ikakuwa kama ugali. Mchele hata ikuwe gani, lazima uichemshe, hiyo maji yake ichemke vizuri, alafu uifunikie ukipunguza kamoto. Naona moto venye tulikuwa tumepunguza, so ni kuizima. Nichukue sahani mama yao nianze kukula. Sijui Joshua alienda wapi na hizo kelele zake. Alipiga kelele na sikumuona kwenye aliendea. So acha mimi nipakue nikulange. Ona, kuja uonyeshe venye kako one by one. Ndio hiyo. Unaona? Kanatoka moja baada ya ingine. Ona. Damas Pishori from Mwea. So guys, niko na njaa, nasikia tu kukula chakula sahani mzima. Manze, muko wapi? Muko wapi tukuje tukule? Hiyo ni matoke, inakaa tamu. Mimi napakua hii chakula nikule. Mtu asiniambie tunakula chakula mingi. Niko na njaa. Mwaka mpya lazima nikule. Mwaka mmoja, azini hii mwaka mpya lazima nikule. He, kwa plot na ina kelele. Na kata Joshua alienda sasa huko kwingine anaimba. Okay. But wakiimba mimi naendelea kukula. Umesikia? Naona? Nasema pika mchele yako. So isimame hapa, hata sisikii kukaa. Pika mchele yako alafu tuendelee tukukula bila stress. So guys, Damas from Mwea Pishori, order mchele yako. Namba yao guys, kuna watu wameanza kuanza ukora. Actually ukiweka hapo namba ama ukicollaborate unapata mtu ameingia kwa hiyo video anasema ati ni mimi ni WhatsApp kwa hii namba. Hapana, make sure umeweka namba yenye Irene anasema. Namba ni 07 20 95 53 90. Guys, mchele yao iko safi kabisa. Si unaona venye si kuokota, nilichukua tu nikaiosha alafu nikaweka kwa sufuria. Mchele ni white, inaachana one by one. Ndio hii ni chakula nakula saa hizi.
Nimeweza kuanza tunasikia kama inataka kuninyonga. Please make sure umesubscribe to IRENENEKesa31 and support Irene Nekesa 31. Comment and share. Please tufikishe Irene Nekesa 31 100K. Aki nimesema for this year, ne, for last year imemalizika na bado sasa tuko 65. Tuko 65 ama 66. I think hapo. So make sure tunaendelea kusubscribe to Irene Nekesa 31 tufike mahali tupate your silver. Thank you so much. Wenye wamesubscribe nasema thank you so much. So guys, follow Damas Bishori from where, namba yao nitawekea hapo chini ndio tuendelee kukula mchele. Kama unataka kuoda mchele unapika kwa mashule, make sure umefollow Irene Nekesa 31 uchukue hiyo namba, alafu uode mchele yao. Kilo moja ni 170 shillings only. Alafu delivery ya Nairobi ni 100 peke yake. Kama utanunua gunia moja, delivery ni 100. So make sure you may support Irene Nekesa 31 and we love you. Mwah, mwah, mwah.